أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo leo tumo bado katika mfululizo wa darsa zetu ambazo tunaongozwa na surati Rum, lakini unwani ya darsa zetu ni kanuni zinazotawala ulimwengu. Tunaendelea kuwakumbusha kwamba tumo katika kuzingatia mafungu matatu yanayopatikana katika aya za surati Rum ambazo tumezisoma. Kwanza ni ghulibat, wameshindwa. Pili ni sayaghlibun, watashinda, na tatu lillahi amru. Na hapa ndipo ambapo tunataka kujua kwamba mafanikio ya mwanadamu yanatokana na nini, na yale mafanikio katika nyanja zote za kimaisha kwa mwanadamu kama mtu binafsi au sehemu katika jamii au umma, mafanikio katika nyanja zote za kiilmu, za kijeshi, za kisiasa, mafanikio ya aina yoyote yale ambayo ni ushindi wa mwanadamu huyo yanapatikana vipi na mkono wa Mungu ukoje? Na ndipo tulipoanza kuzungumza kwamba kuna kanuni zilizowekwa na Mwenyezi Mungu na ambazo mwanadamu hakuziweka. Jitihada kubwa ya mwanadamu ni kugundua tu hizo kanuni, na tukasema wanadamu wamepishana katika hayo. Kuna ambao wamekumbatia baadhi ya kanuni hizo na kuna ambao hawajakumbatia, hawajazishika. Lakini nukta ya muhimu kwa kuwakumbusha ni kwamba mmoja katika wataalamu ameonesha kwamba kuna mfumo wenye magurudumu manne ambao unatusaidia sana kuzifahamu kanuni za Mwenyezi Mungu. Tukaona mfumo namba moja tumeusoma, unahusu mambo ya kimada. Mfumo namba mbili unahusu mambo ya kinafsia na ya kijamii, mwanadamu na uhusiano wake na mada vinavyomzunguka. Na katika darasa yetu ya jana tulianza mfumo namba tatu unaitwa Al-Hidayah, kwamba kuna miongozo ya Mungu, chanzo cha ilmu na maarifa, wamekiita kwa lugha ya Kiingereza revelation knowledge, ilmu alwahi, elimu inayotokana na wahi, ufunuo. Hapo ndipo tulipokomea katika mazungumzo yetu yaliyopita.
Kwa mukhtasar, tulifafanua kwa kusema vyovyote vile utakavyogundua kanuni zilizokuwa katika mada, vyovyote utakavyojua kanuni zinazotawala jamii ya mwanadamu, kama tulivyoona katika mfumo namba 1 na mfumo namba 2, lakini usihusishe mfumo hidaya, mwongozo wa Mungu. Kuna hatari sana ya kwenda spidi ambayo haina udhibiti. Tukasema hivi, hidaya ni kidhibiti mwendo kwa mwanadamu, kumdhibiti asije akavuka mipaka akaweza kuharibu kwa ilmu yake, akaweza kuharibu kutokana na ugunduzi wake. Na tumesema kwamba kuna jamii ambayo imepiga hatua katika mfumo namba 1 na mfumo namba 2, lakini mfumo namba 3 hawapo, na hao ndio tunawazungumzia. Kama ambavyo kuna jamii ya wanadini wakiwemo Waislamu ambao wameshikilia sana mfumo namba 3, hidaya, miongozo ya Mungu, bila kutambua mfumo namba 1 na namba 2, elimu inayohusu mada na elimu inayohusu nafsi ya mwanadamu na maisha yake kwa ujumla. Wamefanya kuwa vyanzo vya ilmu ni wahai peke yake, japokuwa wahai haupingi maarifa ambayo hayatajwa katika ilmu alwahi, bali wahi umeweka misingi. Nina hakika 100% kwamba kwa yoyote ambaye amekuwa akifuatilia tangu mwanzo anaelewa tunachokizungumza. Sasa hapa ndipo tulipokuwa tukasema kwamba ilmu bila kuwa na hidaya ya Mungu inayokupa mipaka, ilmu ile inaweza kuleta maafa. Tumetoa mifano mingi. Leo tuliahidi kuanza kuzungumza kuhusu masala mbalimbali yanayohusu maendeleo waliofikia wenzetu katika vyakula. Vyakula ambavyo tunakula sisi leo hii viko chini ya misingi ya ugunduzi wa wataalamu unaohusu vinasaba. Vyakula hivi vimeingizwa, vimefanyiwa uhandisi wa vinasaba. Uhandisi wa nini? Vinasaba. Na tukasema GMO, ambayo kwa hakika ndio uhandisi wenyewe. Mimi napenda kuviita vyakula vya maabara, mbegu za maabara, mbegu zinazoitwa kuwa ni hybrid seeds, mbegu chotara. Ukikaa na vijana wetu waliosoma leo hii watakuonyesha kwamba hakuna madhara yoyote. Ukisoma ripoti mbalimbali za shirika la afya duniani WHO, utaona namna wanavyoonyesha kwamba hakuna tabu. Sana sana kuna maeneo katika ripoti zao mbalimbali wanatoa tahadhari kwamba monitoring, ufuatiliaji na udhibiti wa matumizi ukiwa si mzuri, maafa yanaweza kupatikana. Haya ndiyo mazungumzo ambayo utayaona katika ripoti za taasisi za kimataifa za afya na vyakula kama FAO. Sasa nataka tuasisi jambo moja hapa, tuliwekee base yake ambalo litatusaidia vile vile kuelewa kwamba msingi wa kuanzishwa vyakula vya maabara nini. Ukiulizwa utaambiwa kukua kwa idadi ya wakaazi wa dunia hii. Wakazi wamekuwa wakikua kwa kasi sana kiasi kwamba hakuna uwiano baina ya vyakula vinavyozalishwa na idadi ya wakazi. Hii ni moja katika sababu, na wanatakwimu zimo zimeandikwa tangu miaka 10,000 iliyopita walimwengu walikuwa ni wangapi na walikuwa wanakuwa kwa asilimia ngapi mpaka kufikia leo. Ukuaji wa idadi ya wakazi wa sayari yetu umekuwa ukikua kwa kasi sana. Kwa mfano, takwimu za miaka, ndani ya miaka 20 Wamesema ndani ya miaka 20 ya karibuni dunia, wakazi wa dunia wamekuwa kwa 30%. Yaani idadi imekuwa kwa 30% dunia nzima. Lakini ukigawa kwa mabara na maeneo mbalimbali utaona ukuaji ni tofauti. Bara la Ulaya kwa miaka hiyo 20 wakazi wake wamekuwa kwa 10% tu. Umeelewana? Yaani 10% tu. Ukienda katika mabara mengine utakuta wamekuwa kwa mfano China kwa 15% mpaka 18%, kwa sababu tayari walikuwa na udhibiti kuhusu uzazi, kwamba huruhusiwi kuzaa zaidi ya mtoto mmoja, huyo huyo mmoja tu, hauruhusiwi kuongeza. Kwa hivyo ukuaji wa asilimia ulikuwa ni baina ya 15 na 18. Vile vile kuhusu India na pengine. Lakini ukija katika nchi za Kiarabu pamoja na kaskazini ya Afrika ambayo ni Waarabu, ukuaji wa idadi ya watu umekuwa kwa miaka ndani ya miaka 20 kwa 55%. Ila kwa Waafrika kwa 60%. Na uzoefu unaonyesha kwamba watu maskini ndio wanaozaa sana katika zama zetu hizi, na wale matajiri wanaoogopa umaskini huwa wanazaa kidogo. Ana uwezo lakini anazaa watoto wawili watatu basi. Lakini kina sisi ukisema na watoto wangapi? Na watano. Watano tu bwana. Sasa inaonesha huu ukuaji huu hasa kwa watu maskini na katika bara letu unawakera wengine. Kuna watu duniani wanakereka. Hiyo ni nukta moja. Lakini ukikaa ukatulia ukasoma article mbalimbali, makala mbalimbali, utagundua kwamba ni kweli bila shaka vyakula vya maabara kuna faida fulani vinavyo, sio kwamba kuna hasara tu. Na leo hii tunazungumza tu katika mimbar, lakini ukiingia we shambani ukawa na eka 20 zako, kisha ukaambiwa kuna mbegu hizi na hizi, hizi zitatumia miezi 4, hizi zitatumia mwezi mmoja na nusu, kisha hizi zinazaa zaidi ya eka moja utapata kiasi hiki, hizi eka moja utapata kiasi hiki. Mtu yoyote anayefanya biashara atakwenda katika kile kinachompa faida kwa haraka. Huu ni ukweli ambao hatuwezi kuukataa. Kwa hivyo tuzungumze kitu kingine. Fakta amil ya tijara, biashara na faida ina nafasi kubwa sana katika jambo hili. Hatuwezi kukataa hilo. Mbali na kuwa katika mambo wanayoyafanya wanachukua vinasaba katika baadhi ya wadudu wenye sumu, kisha wanapandikiza katika vinasaba vya nini? Vya mbegu fulani fulani, mimea fulani fulani. Ile mimea sasa ikishakuwa inakuwa na vinasaba vya wale wadudu wenye sumu, vinazuia wadudu kwa attack ile mimea ikikua. Sio kama tumeelewana? Kusanya vinasaba baadhi ya wadudu wenye sumu, wanachukua na vinasaba vya mimea ile, ikichanganywa kuna wadudu hawatosogelea. Kwa hivyo ule mmea ukikua unasalimika na wadudu. Lakini bado mjadala upo kwamba je, hakuna athari yoyote atakayopata mwanadamu kutokana na ile sumu? Kwa sababu zamani wakizungumza kuhusu sumu inayopatikana kwa kupulizia dawa mimea mbalimbali, vyakula mbalimbali, kama nyanya kapuliziwa dawa. Sasa vinasaba vinavyojenga ile mimea yenyewe, yale matunda yenyewe, vile vyakula vyenyewe imejengeka na vinasaba vya sumu. Je, mwanadamu anaathirika kiasi gani? Sijui kama tuko pamoja. Sasa mwaka 2010 na nadhani nilikuwa na 12, katika jimbo la California kule Marekani, Palikuwa na mjadala mkubwa sana, kwa sababu Marekani majimbo mbalimbali yana sheria za pamoja na kuna sheria zinazopitishwa ndani ya jimbo tu. Mjadala ulikuwa unahusu nini? Unahusu vyakula. Je, viwekwe lebo kama ni mkebe au ni mfuko? Je, uwekwe lebo inayoonyesha kwamba chakula hiki kimetokana na mabadiliko ya vinasaba, yani GMO, au vyakula visiwekwe lebo? Yani mimi mteja mlaji nikija kununua korosho kwenye mkebe au mfuko au chakula kingine chochote, je, paandikwe kabisa kwamba chakula hiki ni organic food, ni chakula cha asilia, au na kuandikwa kama sio cha asilia, kiandikwe kwamba kimetokana na vinasaba, yani GMO. Kwamba mimi nikinunua niwe nina khiari kwamba nanunua hichi nikijua kabisa kimetokana na mabadiliko ya vinasaba, au nijue kabisa ni chakula asilia. Mjadala ulikuwa mkubwa, lakini kura zikapigwa. Matokeo ya kura yalikuwa ya ajabu. Wabunge wawakilishi wa wananchi katika jimbo la California wakasema kwamba hatutaki mikebe iandikwe, yani mlaji asipewe taarifa, kwa lugha nyingine. Sijui kama tunaelewana. Yani yeye anunue tu, lakini pasiwekwe katika lebo ile taarifa. Nadhani tuko pamoja bwana. Naona kuna darasa nyingine. Sasa ili mradi tu tuelewe kwamba kilichotokea, wataalamu wanasema kilichotokea ni nini? Kwamba makampuni yanayouza mbegu mbalimbali na vile vyakula yalifanya kampeni kubwa sana kupitia vyombo vya habari, kampeni za kumshawishi mwananchi wa California kuamini kwamba hakuna dharura ya kuandika katika lebo ya mikebe au kingine kuonyesha vyakula hivi ni GMO au ni genetic au tuseme ni organic food, chakula cha asilia, pasiandikwe. Hakuna dharura na kwamba hakuna madhara. Lazima tuelewane kwamba makampuni ya biashara yameshika hatamu katika kuhakikisha kwamba habari sahihi hazifiki, kwamba panatangazwa faida zaidi kuliko hasara, kwa sababu ni wafanya biashara. Lakini nukta nyingine muhimu nataka tuielewe, kwa sababu tuliahidi tutatoa mfano na maelezo yake leo. Tuelewe kwamba research kwa maana ya utafiti duniani leo hii ni kazi kama kazi nyingine, na tufahamu kwamba tafiti nyingi zinagharamikiwa na makampuni. Yaani makampuni yanagharamikia wataalamu ili wafanye nini? Utafiti. Na wale wataalamu wanajua fika malengo ya kampuni. Yaani kuna watu wamesoma wakasomea. Sasa hivi ukitaka degree ya kwanza katika research utasoma, degree ya pili katika research, ya tatu katika research. Yaani unasomea tu methods na methodologies za research, kwamba utafiti ufanyike vipi. Na hiyo degree unayoipata sio research kwa ujumla, inaweza ikawa ni research tu katika maradhi fulani, research katika sayansi fulani ya kijamii au ni ile pure science, research katika kilimo tu. Wewe kazi yako ni kujua utatumia vipi maabara kuweza kutoa matokeo. Huwezi kuachia zile findings zikasema zenyewe, kwa sababu katika research wanasema uachie matokeo yazungumze yenyewe, yaani ugunduzi ule wa kanuni za Mungu ndio useme wenyewe, sio wewe. Lakini kama mimi ninalipwa na kampuni ya kibiashara, nawaambia kuna moja na kuna mbili. Research inatakiwa iwe ni kama calculation, moja jumlisha moja lazima iwe ni mbili. Lakini unakuwa kama mwanasheria. Mwanasheria moja jumlisha moja anakuambia unataka iwe ngapi? Na nataka iwe tatu, anakuambia tutafanya iwe tatu.
Tutajitahidi kufanya iwe tatu. Ndio yale tuliosema kwamba ulama wamezidi, wamekuwa wengi Misri, ikafikia mahala kwamba sasa ile ni kazi. Mtu anakwenda anamwambia nimempa mke wangu talaka tatu. Sasa itakuwaje shekhe? Anakuuliza unamtaka humtaki? Ukiwa unamtaka anakuonyesha namna gani bado ni mke. Ukiwa humtaki anakuonyesha kwamba tayari ishatuka, hawezi kuwa mke huyo. Kwa hivyo kwanza anakuuliza wewe unataka nini? Bado unamtaka? Sasa research nyingine zinafanywa kwa sponsor, kwa donor, sio donor, sponsor wanaokupa wewe pesa ili ufanye ile research, lakini na wewe unajua wanataka nini, unawaletea mezani. Ukiwaletea mezani, ripoti ile ni ya kwao, sio ya kwako. Atakaitangaza ni wao, sio wewe, kwa sababu wewe umetumwa na ni makosa kwenda ukaitangaza, unatakiwa usalimishe kwao. Lazima tukubaliane na ukweli huo. Lakini bado baadhi ya research zimeonyesha matokeo ya ajabu kwamba katika kukutanisha vinasaba mbalimbali kisha ukatengeneza kitu kipya ambacho ni chotara, imeonekana kwamba Marekani, nchi ya Marekani, miaka kadhaa iliyopita 2014 mpaka 15, imeonekana mahindi yote yanayozalishwa Marekani 89% ni mahindi yanayotokana na mabadiliko ya vinasaba. Kwa lugha nyingine, mahindi chotara. 89% ya mahindi yote. Lakini 60% ya vyakula vyote Marekani vyote ni matokeo ya GMO. Ni vyakula vilivyotokana na uhandisi wa vinasaba. 60% ya vyakula vyote. Kisha ikaonekana kuna aina ya maradhi ya allergy yanayowapata wa Marekani, 75% wako hatarini kupatwa na maradhi ya allergy yanayotokana na mabadiliko ya vinasaba. 75% wa Marekani. Na kwa kuwa utafiti tuliwahi kuzungumza hapa siku moja, hakuna utafiti ila katika mambo ya mukarana. Yani moja katika kanuni za kiutafiti ni kufanya mukarana. Yani ukitaka kujua sigara ina athari gani, unakwenda kuchukua wavutaji kwa kipindi fulani na wasiovuta kwa kipindi fulani, unawapima. Ndio utafiti zinafanyika. Hakuna utafiti bila kulinganisha. Sio kama tumeelewana? Una assume kwamba kwa kuwa hawa watu 1000 mathalan, ndio sample size wanaita sampuli, idadi ya sampuli ulioichukua ni watu 1000 wasiovuta. Tumeelewana? Sampuli nyingine ukachukua watu 1000 wanaovuta, kisha unapima kwamba hawa wana umri gani ndani ya kuvuta sigara. Unasema kipindi cha miaka 10 wamevuta sigara watu 1000, na hawa watu 1000 hawajawahi kuvuta. Unawapima, kile kitakachoonekana katika tofauti kitakuwa kinatokana na nini? Kuvuta sigara. Sio kama tunaelewana? Huu ni mfano tumetoa. Kwa hivyo walipokwenda katika nchi ya Uswidi, Sweden, Uswidi ambayo imekataza vyakula hivyo vya GMO. Tuko darasani jamaa? Imekataza. Wakagundua kwamba wakazi wake kwa 5% tu ndio wako hatarini. Wale ilikuwa asilimia ngapi? 75. Hawa asilimia ngapi? 5. Kwa hiyo assumption ikawa ni kwamba kutokana na mabadiliko ya nini? Ya vinasaba katika vyakula, hawa wameweza kuathirika hivyo. Na hawa hawajaathirika, hawajawa hatarini ila kwa asilimia ndogo, kwa sababu ya kutokula vyakula ambavyo vinatokana na mabadiliko ya vinasaba. Tumeelewana mpaka hapo? Hii ni katika maeneo ya athari. Naendelea kutoa mifano tuelewane. Imethibitika hata kwa mashirika ya kimataifa kama WHO na kama FAO, imethibitika kwamba japokuwa vyakula vinazalishwa kwa wingi sana, kutokana na mbegu chotara. Lakini kemikali zinazotumika katika ardhi zinaua ardhi. Rutuba ya ardhi baada ya kipindi fulani inakufa. Ile rutuba ya ardhi baada ya kipindi fulani zinakufa. Sasa sisi ambao tulikuwa tunatumia kitu kinachoitwa organic nini fertilizers, yani zile mbolea asilia, tunazo nyingi, lakini sasa hivi hatutumii. Tunapokuja kutumia mbolea za kisasa za kimaabara, kinachotokea ni uzazi wa haraka tena mwingi, lakini kuna organism, kuna viumbe hai ambavyo vinasababisha rutuba katika ardhi vinakufa. Yani Mungu namna alivyoweka ndio yale tuliosema siku moja, kitu kinachoitwa ecosystem. Ecosystem ni ule mfumo wa kupeana katika organism. Kuna vijidudu katika ardhi vinavyoishi katika udongo, vinasababisha udongo uwe na rutuba. Kemikali mbalimbali zinaua ardhi zile, baada ya muda zinakufa, zinakuwa sasa ni ardhi mayit, haziwezi kuzalisha. Hilo ni moja, lakini jingine tunaingia katika ulimwengu wa utumwa katika kilimo. Yaani wazungu, tusikilizane sana, walikuja humu makwetu wakatupokonya ardhi. Wengine hata baada ya uhuru kama Zimbabwe na Afrika Kusini bado walikuwa wanamiliki ardhi. Na tumewahi kuzungumza kwamba tukasema nchi moja katika maana ya nchi ni ardhi. Yaani hakuna nchi bila ardhi. Itakuwa ni nchi ya kusadikika hiyo aliyoiandikia Shaban Robert. Nchi ya kusadikika ina hewani tu. Lakini nchi bila ardhi hakuna. Kwa hiyo maana ya nchi ni ardhi, watu na mamlaka. Sasa kama ardhi ni si ya kwenu, mna nchi nyie? Yaani ardhi sio ya kwenu, nyie hamna nchi. Ndio maana kule Palestina watu wanapigania ardhi yao kwa sababu ndio msingi wa nchi. Sasa walikuja wakatupokonya ardhi. Walipoichukua ardhi wakaitumia kuzalisha, na ni ardhi yetu. Walipoondoka wengine walibaki masetla. Hata humu makwetu kuna ardhi zilikuwa zina lizi ya miaka 100, miaka zaidi ya 100. Tumepata uhuru, lakini ile lizi bado ardhi ni ya mzungu. Yaani kipande cha nchi yetu si cha kwetu. Ndio lugha, ndio maana yake, sio? Ndio tukaona masetla mbalimbali kule Zimbabwe na maeneo mengine. Lakini leo hii wanakupa ardhi yako, chukua. La, wengine wanaitwa ni wawekezaji wa nje. Wakija wanachukua ardhi yako kwa maelfu, wanakulimisha wewe, mnaachiwa kodi kidogo na nini, lakini asilimia kubwa ya pato wanachukua. Lakini kuna njia ya kishenzi zaidi. Ni ipi? Njia ya kishenzi zaidi ni kwamba baada ya muda zile mbegu zetu za asilia zitatoweka. Kwanza, wangapi katika sisi sasa hivi wanakula mchele unaotokana na mpunga? Mpunga wa asili ni wangapi? Kautafute uko wapi? Kwamba ukisema huu ni mpunga unaotoka Magugu, ambao mkipika hapa jirani anasikia harufu, ananusa harufu, haupo. Japo hawa jamaa kimaabara wakitaka kutengeneza harufu kwenye kitu wanatengeneza, kuweka baadhi ya vinasaba ambavyo harufu itakuwepo wanafanya, au kuongeza baadhi ya vitamini kwenye chakula ambacho hakikuwa na vitamini hiyo kabisa, wakapandikiza vinasaba vyenye vitamini A kwa mfano, kisha kikawa kina vitamini fulani, wanaweza na wamefanya hivyo sana. Lakini nataka kusema kwamba wakishaua zile mbegu zenu zote za asilia, kinachobaki ni nini? Licha ya matatizo ya kiafya, panapatikana na kitu kinachoitwa utumwa wa vyakula, kwa sababu mbegu zile Sio zile mbegu ambazo mkulima akipanda anabakiza za msimu ujao. Mkulima akipanda akavuna, anahitajiwa msimu ujao akanunue tena, akanunue mbegu. Wakulima wetu washazoea kununua mbegu. Sasa unaambiwa mbegu fulani ni bora kuliko fulani, lakini wazee wetu akichukua muhindi tu akiutizama anasema hii inafaa kuwa mbegu, anabakiza mbegu, anakula vingine. Mwakani anao mbegu. Na mzee kadri atakavyopata tabu hali mbegu, kwa sababu hakuna kuuziwa mbegu. Sasa hivi unanunua kila kilimo, unanunua mbegu, na mbegu ziko chini ya makampuni, wanaokuuzia na wao wamenunua. Sasa tukiuza zote tutakuwa ni watumwa katika vyakula vyetu. Haya, huu bwana anaituuzia mbegu hajashika ardhi yetu bado, si ndio mwenye ardhi? Wewe bakia na ardhi yako, kama huwezi kupanda chochote, ile ardhi ni ya kwako, sio ya kwako. Kwamba una heka 1000 lakini huwezi kupanda mpaka uuziwe mbegu. Mwenye mbegu ndiyo mwenye ardhi, kwa sababu akiamua hakuuzii, huna utakachopanda. Lakini kuna taaluma ambayo kozi zake zimo, tumezisoma katika vyuo. Kuna kozi bali unaweza ukasomea programu nzima ya degree inaitwa food security, usalama wa chakula. Kiarabu wanasema al-amnul ghidhai. Usalama wa chakula ni taaluma hasa inasomeshwa katika vyuo. Ukisoma hiyo hawakufundishi kwamba kule kununua mbegu tu kwa watu wengine kunaondosha kitu kinachoitwa food security. Tunakuwa na food insecurity, hatuna usalama wa chakula sisi. Kutokuwa na usalama wa chakula haina maana tu kuna ukame, sijui kuna vita, sijui kuna kadha, la, au kuna maradhi kama vile wadudu wamevamia. Hapana, tunakosa usalama wa chakula inapokuwa chakula chetu pia hakiko mikononi mwetu. Sasa turudi katika nukta ili tusipotee njia. Ndugu zangu, tunazungumzia ikiwa huna hidaya utatumia chakula kama weapon, kama silaha. Ndio nasema weaponization of food, of seeds, kwamba sasa kuna silaha mbaya kuliko nini? Kuliko hata mabomu ya kemikali, ni kuwashika walimwengu kupitia nini? Chakula. Kwamba chakula chenu kiko mikononi mwetu, hata kama mnamiliki ardhi na pesa na mna utawala na kila kitu, lakini chakula chenu kiko mikononi mwetu. Mbegu tunauza sisi, tukiamua kuintroduce maradhi tuna introduce, alafu dawa yake tunayo katika mikoba yetu tayari. Ndio wanasema ku create problem kisha solution tunayo. Sio kama tumeelewana? Kwa hivyo maabara inatumika kama silaha kubwa ya kuweza kupigana na ulimwengu. Watu walikuwa wanazungumza oh, vaccine mbalimbali zimepunguza hata rate ya kufa watoto duniani. Ni kweli, hata watu wazima. Lakini vaccine ikiamua, yani chanjo, wakiamua kuitumia kama silaha, hakuna wa kuwazuia. Na kuepuka kuchomwa sindano na unakula hivi vyakula kila siku ni kichekesho. Wakiamua kukuwekea chakula huwezi ukaona, hata ukiamua kuingia maabara. Ndio maana viwango vya kansa vimezidi. Mmoja katika marais wa nchi zetu wa Zimbabwe wa wakati huu alikuwa akihojiwa, akasema sisi tumeshaondosha, sisi tunapigania tusitumie mbegu chotara na tumewatrain wananchi wetu. Leo umeshawahi kuona waziri wa nchi anazungumzia hatari ya mbegu chotara au anazungumzia uzalishaji umekuwa mwingi na tunafundisha wakulima matumizi ya mbegu za kisasa, na kwamba huo ndio usasa, modernity, alhadatha, kwamba maendeleo ni kujua mbegu za kisasa na matumizi yake. Tumesema hatukatai faida, lakini hasara haitangazwi, madhara hayatangazwi. Anasema hivi rais wa Zimbabwe, anasema hivi, Mwaka 2002 Wamarekani wametengeneza mahindi wakayasupply Afrika, mahindi ambayo yana vinasaba ambavyo mwanamke akitumia yeye anakuwa sasa zile spam za mwanaume zikienda zinauawa, hazitungi mimba. Kwa hivyo tukitumia, mwanamke akitumia ana acquire vinasaba ambavyo spam za mwanaume pamoja na kuwa haziko low, kwa sababu zikiwa chache hawezi yani zinakuwa infertility. Lakini hata ukiwa ni mzima, zile spam zikifika kwa mwanamke hazitungi lile yai akapatikana mtoto. Haya, wana haja ya mapambano mengine ya makombora na kuweka sijui nini nini, hawana haja hilo. Mbinu za kuzuia kuzaa sana, kuna haja ya kuanza kuelimisha watu mambo ya family planning. Sisi hatukatai family planning, na Qur'ani inazungumza haulaini kamilain liman arada an yutimma radha'ata, kwamba wewe ukitaka kutimiliza mtoto wako kunyonya miaka miwili, Mungu kasema kwenye Qur'an, walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma radha'ata, kwamba na wazazi kina mama hunyonyesha watoto wao miaka miwili kamili kwa yule atakayetaka kutimiliza unyonyeshaji. Kama hataki si dhambi. Na sisi wengi tumezaliwa hivyo, wewe na kaka yako mnapishana mwaka, wewe unadhani ni hali gani ilikuwepo? Hata kama mnapishana miaka miwili kamili, ujue kaka yako hakutimiza miaka miwili kunyonya, sio? Kwa sababu kuna ile ya ujauzito. Kaisabini familia zetu na wazazi wetu wako salama salimini, tena wengine mpaka watoto 14, tena wana nguvu kuliko wa kisasa. Huu ni ukweli. Kuna maradhi kiasi gani ya kansa sasa hivi yametokana na vyakula. Kwa hivyo wanasema weaponization of food ni weapon, ni silaha. Lakini wakubwa wa ulimwengu wameshikilia kwamba tukifanya hivi hatupati pesa. Lazima hawa walimwengu hawa waendelee kuwa mbele yao kuna ukungu. Tukiondosha ukungu, tukiwatoa matongotongo, ni tatizo. Ndio tunawapa mfano ule wa uharibifu wa mazingira, umo mikononi mwetu, lakini tuko baina needs na wants, kwamba needs zimeshindwa na wants. Watu wanakwenda zaidi ya needs, wana mahitajio ya msingi ndiyo yanatufanya tuendelee kuishi. Haijawahi kuwa kamwe idadi ya wanadamu ni tatizo katika vyakula, lakini imefanywa kuwa ni tatizo. Ndio tukasema kwamba teknolojia inayokwenda sasa hivi na artificial intelligence, akili bandia, itatengeneza wanadamu wanaitwa ni useless human being. Useless, yani hawana kazi, hawaajiriki hata ukitaka kuajiri. Sio kukosa kazi bwana, mimi nina uwezo lakini hamna kazi. La, huajiriki. Swali upelekwe ufanye kazi gani? Hakuna. Ndio elimu tunazosoma sasa hivi itakuwa haina kazi. Wanasema huwezi kupredict miaka 15 ijayo mpaka 20 kwamba mtu aliyegraduate, aliyehitimu degree ya kwanza au ya pili ya tatu anaweza kufanya kazi gani. Atafikia mahala kwamba hawezi kamwe, yani hana kazi ya kufanya kwa sababu fani aliyoisoma imepitwa na wakati. Na tushaanza tayari, tushaanza. Katizame watu wasio ambao hawajasoma namna ambavyo anaadapti maisha, anakwenda na mabadiliko kuliko aliyosoma. Aliyesoma anakaa itikafu na taaluma yake akingojea taaluma imhudumie. Mkweli si kweli? Anakaa taaluma haimhudumii kamwe mpaka anapitwa na wakati. Kwa hivyo hakuna kubalance. Hidaya ikikosekana, turudi katika mstari. Hawatotizama kwamba taaluma ile inaweza kuleta maafa kiasi gani kwa ulimwengu. Ndio maana maandamano ni mengi yamefanyika Marekani na maeneo mengi dhidi ya GMO. Sisi hatuna maandamano kwa sababu kama hauko aware, hujui kinachoendelea, unaandamana vipi? Yaani wewe hujui kinachoendelea.
Kumekucha hapajakucha hujui. Lakini wale wanaoandamana kule Marekani dhidi ya GMO ni kwa sababu wanajua athari zake. Mwananchi wa nchi zetu mpaka ajue ndio aandamane, atakuwa ashachelewa. Kwa hivyo huko huko ambako zimetokea hivyo mabadiliko ya vinasaba, uhandisi wa vinasaba, ndio wanaandamana. Kuna taasisi mbalimbali za wataalamu wasomi ndio wanaendesha maandamano, kwamba msitudanganye bwana, tunakwenda katika maangamizo. Lakini kina sisi wala dhalin amin, kwamba tunapokea kila kilichotoka kule. Wakisema wala dhalin, sisi tunasema amin, tunaendelea. Hapa ndipo tunaposema hidaya ikikosekana, elimu ni maafa. Hana mipaka yule mwenye elimu. Hawa wameendelea katika nini? Nukta namba moja, mfumo namba moja wameendelea, namba mbili wameendelea, wamekosa kitu kinachoitwa hidaya. Nadhani mpaka hapo tumeeleza kwa kirefu, tumependa makusudi tueleze hili. Mwaka 2015 tarehe 1 mwezi wa 12 Disemba, Marekani alifanyika maandamano makubwa sana dhidi ya GMO. Tarehe 1 12, yani Desemba 2000 na ngapi? 15, Marekani yalifanyika maandamano makubwa sana kama ambavyo baadhi ya makala zinazungumza. Na maandamano haya ilikuwa ni kupinga GMO. Nimesoma katika baadhi ya vyombo vya habari vingine vya Kiarabu vinasema kwamba, heading ilikuwa inasema hivi: tasaud almuaradhati lita'dili aljini liajinnati albashariya. Yani tasaud almuaradha, kupanda na kuibuka kwa upinzani, litadili aljini, kutokana na marekebisho yaliyofanyika katika vinasaba, lilajinnati albashariya, walipojaribu kufanya mabadiliko katika vinasaba vya mwanadamu pia. Na kule China ndio kwa mara ya kwanza mtaalamu mmoja alifanya, msomi wa Kichina. Vyombo vya habari vyote vikamulika kutaka kujua matokeo. Matokeo yake serikali ya China ikamfunga miaka 3. Kwa sababu hapa tunazungumza organism asiyekuwa mwanadamu. Tunazungumza vijidudu, tunazungumza kuku hawa maabara, tunazungumza vyakula vya maabara. Lakini ikifikia hadi ni mwanadamu, hali inakuwaje? Kuchukua vinasaba fulani vya mwanadamu vikachanganywa na kiumbe kingine ili kumzalisha mwanadamu mwenye sifa fulani, mwenye tabia fulani ambayo umeichukua katika organism nyingine, vitaleta maafa kwa mwanadamu. Tutatengeneza mwanadamu wa ajabu. Ndio tukasema kuna kitu kinaitwa human cloning. Sasa unasema lakini Mungu si yupo, lakini Mungu kaweka kanuni, ukichanganya hiki na hiki matokeo yanakuwa ni haya. Ndio maana nikasema kanuni ilivyo ni kwamba mayai ya mwanamke yakikutana na spam za mwanaume yanatunga nini? Mimba. Hiyo ni kanuni ya Mungu, sio? Sisi tunahitaji tusome tujue vipi inakuwa. Ndio tukazungumza kitu kinachoitwa sperm racing, mashindano yale, marathon ile ya nini? Ya sperm. Sasa je, ikiwa sperm ni za baba ya yule binti, waliyadhu billah, mimba haitotungwa? Hata kama ni baba muhusika, mimba inapatikana. Kinachokufanya usifanye wewe baba kwa binti yako, waliyadhu billah, ni ule ubinadamu. Walaqad karramna bani adam, ni ile hidaya. Lakini lao ukifanya, matokeo yanapatikana kwa sababu umefuata kanuni. Mwanadamu akiamua kuchukua vinasaba kwa mwanadamu na kwa organism nyingine, viumbe vingine visivyokuwa mwanadamu, ili atengeneze mwanadamu mpya mwenye sifa fulani kutokana na vinasaba vile, atapatikana. Lakini mpaka sasa hivi dunia haijaruhusu. Mtu wa kwanza aliyejaribu alifungwa miaka 3 kule China.
Marekani watu bado wamepinga hilo. Tunataka kuzalisha binadamu wa sampuli gani? Tabani hatutakuwa tumetengeneza mwanadamu, tumechukua asbabu za Mungu tukaziunganisha, sio? Tunasema hapa ndipo mwanadamu alipofikia, anahitaji muongozo ili asilete maafa. Ndio tukasema mwanadamu yuko hatarini. Tulipoulizwa jana hapa kwamba hawa mabwana wameendelea katika mfumo namba 1, mfumo namba 2, mbona wameendelea sana? Ikiwa wametekeleza mawili haya wameendelea hivi, je, wangetekeleza namba 3 na namba 4 wangekuwa wapi? Tukasema hapana, lazima tusome maendeleo maana yake ni nini. Kweli wameendelea? Mwanadamu ameendelea au anaendelea kwenda mbio kuelekea maafa, maangamizo, kujiangamiza? Spidi ya mwanadamu anaelekea kujiangamiza. Katizame tu, kasome takwimu tu za uharibifu wa mazingira. Hakuna hatari inayotishia mustakbali wa mwanadamu kama uharibifu wa mazingira. Ajabu kabisa. Ukisoma unaweza ukaogopa. Na sikilizeni vyombo vya habari. Kila mwaka sasa kuna watu wanakufa kutokana na joto. Kila mwaka sasa hivi kuna watu wanakufa kutokana na baridi. Tuliwahi kusema siku moja hapa, imetokea katika baadhi ya nchi watu wamepaki magari yao nje, ukitoka nje taa za magari zimeyayuka. Yaani taa ya gari plastiki ile imeyayuka. Na Umoja wa Mataifa umeweka utaratibu kwamba watu wanaofanya kazi za nje katika maeneo ya jua na mwanga hawako ndani kwenye viyoyozi, joto, nyuzi joto zikifika 50 hawaruhusiwi kuendelea kufanya kazi kwa sababu ni hatari kwa afya yao. Lakini nenda katika nchi ambazo mtu anaendesha gari lake linasoma kwamba hapa nyuzi joto zimefika 52, 53, 54. Serikali inatangaza katika vyombo vya habari kwamba nyuzi joto ni 49. Kwa sababu ikisema 50 uchumi utasimama, watu hawatofanya kazi. Watu wanaojenga watapata ruhusa wasijenge. Ili uchumi usisimame, panatangazwa rasmi ni 49 nyuzi joto leo. Ole wako wewe useme hapana ni 52. Utaona cha mtema kuni, kwa sababu unazuia shughuli za uchumi zisifanyike. Kwa hivyo huko tunapokwenda ni hatari sana. Haya sio mambo ya kuelimishwa. Naona nyuso hapa za watu wenye umri kama wangu na zaidi ya mimi. Hebu itizameni Arusha tulioishi sisi tukiwa wadogo. Ni Arusha, hata ukitizama picha za zamani watu wamevaa makoti yao tu saa zote. Ni Arusha ile ya mchaka mchaka tunasema, manyunyu ya kila wakati. Ni Arusha ambayo wingu liko wakati wote, ni green kila mahala. Sasa hivi Arusha ni zaidi ya nyuzi joto 30 kwenda mbele. Kesho itakuwa mbaya zaidi, kesho kutwa itakuwa mbaya zaidi. Tuna watu marafiki zetu miaka 10 tu iliyopita alikuja kututembelea Arusha, akija anasema Arusha imekuwaje? Mbona hivi? Naambia ndio hivyo, ni dunia nzima. Kwa hivyo katika hatari kubwa ni hilo, lakini limo mikononi mwetu. Lakini ili tutatue tatizo, lazima kuna watu duniani wapunguze uzalishaji, uchafuzi wa viwanda upungue. Wako tayari? Hawako tayari. Na watu hao sio maskini, ni matajiri, lakini hawakubali utajiri upungue, wanataka uongezeke. Tutafikia mahala ni hatari zaidi. Kitu gani kinaweza kumdhibiti mtu yule aseme hapana? Ni alhidaya tu, ni Mungu kasema, Mtume kasema. Haya yanamfanya mtu aseme la, madhali mambo yako hivi, siendi mbele. Nadhani tunaelewana mpaka hapo, na ndio muhimu wa nukta hii ya alhidaya. Kwa hivyo ndugu zangu, nataka nimalize darasa ya leo, na tumekomea sana katika huo mfano ili tuweze kuelewa, kwa sababu sisi wengi huwa tunashangazwa sana na maendeleo ya wenzetu, mpaka inafikia mahali kusema angalia wenzetu wameendelea hivyo. Na tumewahi kusema katika mimbari hii kwamba kuna nadharia mbalimbali za maendeleo. Dependensia, Theory. Wamesoma vijana katika vyuo, kwa sababu ni katika kozi ambazo ni compulsory, lazima usome, zinazohusu maendeleo kwa ujumla. Masomo yote mbalimbali unasoma lazima msome hizo kozi. Kuna nadharia inayojulikana kwa jina la modernization theory. Nadharia hii inaamini kwamba ili bara letu la Afrika na nchi ambazo hazijaendelea ili ziendelee, zinatakiwa zifuate hatua kwa hatua walizopitia nchi zilizoendelea ili na wao waendelee. Nadharia hii si sahihi, ni ya kiukoloni sana, ya kikoloni. Hivi hatua walizopitia mpaka wakaendelea tunazijua. Wameendeleaje? Wameendelea kwa kitu kinachoitwa primitive accumulation of capital, ukusanyaji wa rasilimali wa capital kupitia njia za kishenzi. Ndio maana primitive. Mtu ambaye ni primitive ni mshenzi, yani kinyume chake ni civilized, aliyeendelea, aliyestaarabika. Kwa hivyo nchi zilizoendelea hizo tunazozijua kwa ijmai ya ulamai kihistoria zimeendelea kwa kupata capital, fedha, kutokana na njia za ukusanyaji wa utajiri za kishenzi ambazo sio za kibinadamu. Miongoni mwa njia hizo nini? Ni kitu kinachoitwa piracy, uharamia. Miongoni mwa njia hizo ni biashara ya utumwa. Watu wasiojua wamefanyiwa kampeni na propaganda za kuambiwa kwamba utumwa ilikuwa ni shughuli ya Waislamu, na wengine wanasema wanakuwa ni wakweli zaidi kidogo, wanasema Waarabu. Lakini hakuna watu waliofaidika na utumwa duniani kama nchi za kimagharibi. Ndio wafanyabiashara wakubwa wa utumwa duniani. Na Waarabu walikuwa mawakala tu, ni madalali. Na ukienda Uarabuni kulikuwa kuna kitu kimoja tu kinaitwa domestic slaves, watumwa wa kutumikishwa tu kazi za ndani. Hao ni watumwa wadogo hao. Watumwa wakubwa ni wale waliokuwa wakitumikishwa katika mashamba makubwa yanaitwa kwa lugha ya kitaalamu plantations, mashamba makubwa ya miwa na mazao mengine. Huko ndiko walipokusanya fedha nyingi na ndio utajiri wa nchi za kimagharibi. Haya maana yake sisi ili tuendelee lazima na sisi tuwe wezi. Alafu tumuibie nani kwanza? Tuwaibie wale wezi ambao wameiba mpaka wakaiba, sasa matajiri. Hatuna sisi, na hili jambo tulisikilize vizuri, nchi ambazo hazijaendelea hazina chochote cha kujifunza kwa watu hawa kuhusu kukua kwa uchumi. Hawafai kuwa walimu wetu, na kama ni walimu basi ni walimu wabaya, kwa sababu asili yao wamepata kutokana na wezi, wizi. Kasome historia namna walivyokuwa wakinyang'anyana mali za bara la Amerika, wakapigana sana. Mspain amepigana na Mreno kunyang'anyana ardhi za wapi? Bara la Amerika. Mwingereza amepigana na hawa wawili vile vile. Mfaransa amepigana na hawa watatu, wananyang'anyana nini? Ardhi. Aliyetangulia wa kwanza ni Mreno na Mspain, wakanyang'anyana wakapigana mpaka kila mmoja akakata fungu lake. Kisha wakajikuta sasa wazungu wamejaa katika bara la Amerika, wakaamua sasa, ikafikia zamu ya Mwingereza kulitawala bara lote. Wale wazungu ambao wametoka Ulaya, nchi mbalimbali, wakaamua sasa tutangaze uhuru wetu dhidi ya nani? Ya serikali ya kizungu ambayo ndio inatawala huku. Wanaita sasa ule ni uhuru wa Marekani, lakini wenyewe waliopigania uhuru wa hizi wenyewe sio wenyewe Marekani, wameloea tu. Sio ndio ukweli huo? Kwani hii si historia ambayo ina ijimai, yani haina ikhtilafu. Wakaiba katika bara la India, West Indies Companies ni makampuni ya kimagharibi yalo kuja kuiba East African Companies za Ulaya, ndio zilikuwa zinaweka madili yote ya wizi.
Tunataka tuige nini sisi? Kwa nini na Wasomali wazuiliwe kufanya uharamia wakati uharamia ni sunna yao? Kisha wao wawe ndio wanaopigania kuzuia uharamia. Hatusemi waendelee kufanya, lakini hao wanaowakataza si ndio walioanzisha uharamia? Nataka kusema kwamba mahala ambapo hidaya haijashika hatamu, maendeleo namba moja katika mfumo namba moja, namba mbili yanaleta nini? Maafa. Leo tumesimama zaidi katika kutoa mfano. Lengo jamani, kufungua mabongo yetu ili tuweze kuyaelewa haya vizuri. Lengo ni kuvaa miwani itakayotuonesha yale yanayojiri. Kwa hivyo wewe Muislamu utakaponyoosha kidole kusema lakini wameendelea, kuna lakini nyingine lazima uifahamu. Tena lakini yenye walakini. Nadhani tumeelewana mpaka hapa. Matarajio yetu insha Allah tutaweka nukta hapo kwa matarajio kwamba kesho insha Allah tutaendelea hapo tulipokomea. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.